Zebu mpaka sasa haelewi, mawazo yamemjaa, yupo njia panda. Je, atende dhambi ya mauaji kwa kutoa mimba hiyo ili kuifurahia ndoa yake ya hivi karibuni itakayoambatana na maumivu makali ya kutokubeba ujauzito katika miaka ya uhai wake? Maskini ya Mungu, mimba ya wiki 3 na siku 2 isiyo na hatia hatimaye inaenda kuonja umauti. Je, Zebu anaenda kutoa mimba hiyo ama anaiacha? I don't know. Ni maumivu kiasi gani ambayo unayapata eh? Relax. Timothy, nipo hapa nitakufuta machozi rafiki yangu. Wacha kwanza nikupashe habari njema. Upande wa KP kampoteza mama yake ambaye kwa historia nzito inaonyesha mpaka kupatikana kwa KP mama alifanyiwa tukio la kinyama sana kwa kubakwa na ndipo KP kuzaliwa. Haitoshi, maumivu ya Zebu kutoa mimba hayawezi kufanana na KP ambaye atakumbwa na matukio mazito hapo mbele, likiwemo la kusalitiwa na rafiki yake Madam Sheila kwa kuthamini pesa kuliko uhai wa mama mtu. Then kitakachomfanya KP aliye mpaka tafuni mchanga ni pale ambapo atapewa taarifa na Zebu kuwa nilipata mimba, nimeitoa na niliambiwa na daktari kuwa sitaweza kuzaa daima, na mwanao aliyeundwa kwa wiki 3 na siku 2 amepoteza uhai. Anyway, vumilia, story ya leo inaumiza sana, japo nakupatia ABC kidogo ni kuwekea kachumbari ili sikuhuzunishe sana. But nimefurahishwa na game ambayo Don Kisai kaingia kuicheza na Madam Sheila. Nafikiri muda wa Kisai kudundia pua umefika na kitamramba ipasavyo. Walipokutana location, Madam Sheila amepewa kazi nzito ya kumfanyia tukio Zebu, na katika misheni hiyo kuna mambo kadhaa ambayo huenda ndio target kubwa ambayo Don Kisai amemjuza Madam Sheila ashughulikie. Wakati huo Nora kashuhudia moyo wa KP wenye maumivu makali kiasi ambacho hakuna budi kumpa faraja na msaada. Je, KP yupo tayari kumjuza yaliyomsibu ili walau Nora atambue namna ya kupambana na Don Kisai, ama KP ataamua kufa kiume? Perfect. Nadhani mpaka hapo nimekuacha kwenye majonzi na mshangao mzito kiasi kwamba unatamani kufahamu ni yapi ambayo yanakuja kwenye next episode. So wacha nikunoa ubongo kwa kina ili uelewe zaidi. Tuanzie nyumbani kwa Zebu. Hapa kuna mambo mawili ambayo Zebu anawaza. Moja, kama ataitoa mimba hiyo, tayari ameambiwa hatokuwa na uwezo wa kunasa katoto daima, hivyo ataishi tasa ama mgumba kwa kifupi. Pili, akiolewa ndoa yake itadumu kweli? Kwa sababu malengo ya mme wake mtarajiwa ni kuzawadiwa vitoto viwili, kamoja ka kiume na kingine ka kike. Tafsiri yake ni kwamba kama akitoa mimba hiyo, basi akubali yajayo, likiwemo la kutokuolewa, kwa sababu tayari flash yenye picha za utupu zilizoambatana na video zinazoonyesha vitendo vya kikatili vya kubakwa zinaenda kuenea hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kama picha hizo zikaenea kabla ya uzinduzi wa projekti yake na mme wake mtarajiwa akaziona picha hizo na video hizo, je, yupo tayari kumwoa Zebu? Kibaya zaidi, plan ya Don Kisai na Madam Sheila nafikiri ipo hivi. Kwanza afanye juu chini Madam Sheila aipate ile project ambayo Zebu anataka kuzindua au kuizindua hivi karibuni. Then kama ataonesha ukaidi, basi Kisai anaweza mtumia picha zile za tukio la kubakwa kupitia WhatsApp na kumwambia upo na option mbili. Moja, kunipa project au kubaki nayo kisha picha za utupu zisambae mtandaoni, na sina hakika kama plani ya kutumia picha hizo itafanyika kwenye simu ya Kisai. Lazima atatumia simu ya mtu mwingine ili kuipata project mapema iwezekanavyo. Alafu tukio litakalofuata ni Zebu kuweza kuuawa kama jinsi ambavyo Madam Sheila kapewa oda. Je, atafanikisha? So kama Zebu ataitoa mimba hiyo hakutokuwa na maana kwa sababu mbili. Punde picha zake za utupu zikivuja, mpenzi wake hatokubali kuendelea na Zebu, au kama asipoitoa na picha zikavuja, mambo ni yale yale. Japo kuna faida asipoitoa mimba hiyo, maana kama siku akija kumfahamu mhusika ambaye ni KP, basi anaweza elezewa tukio zima na hatimaye wakayaweka mambo sawa, ila kwa hasira za Zebu anaweza kuitoa mimba hiyo, maana mpaka sasa amefura, ni hatari sana. Nafikiri mpaka hapo nimekunoa ubongo kwa kina. Kilichobakia ni wewe kuenjoy yajayo, and hiyo ni analytical review ya kwanza pamoja na analytical review ya pili. Tukija kwenye analytical review ya tatu inayojumuisha matukio madogo mawili na ni muhimu sana kuweza kuyajua. Swali ambalo linanipa utata mzito, je, Dibos Manova aka Kichaa Mwelewa, yani kichaa ambaye ana akili timamu, yupo wapi? Maana tokea ayeyuke na ukichaa wake sijui kaenda wapi, na kwa kiasi fulani amekuwa kama mpelelezi wa muda mwenye madini kichwani.
Pili, ni upi msaada wa Nora kwa KP mpaka sasa? Maana kaambiwa simu yake imemsababishia matatizo makubwa. Je, KP atakuwa tayari kumwelezea Nora kuhusu yote ambayo imemkuta au itakuwaje? Maana ili mambo yakae sawa lazima amweleze. Je, itakuwa hivyo au kwa sababu series inaitwa Plan B basi mambo yatakuwa ni katika Plan B? Jambo la tatu, Don Kisai ameonywa na Madam Sheila kuwa asije akazingua, maana kinaweza kumramba ipasavyo. Sasa natamani Kisai ajichanganye walau kimrambe mara moja, akili zake zikae sawa, aone hapa sio pa kucheza, hapa unaweza kafa. Mbaya zaidi, Madam Sheila hajui kama mama yake ni KP kapoteza maisha, ila kwa kuwa simu imerudi mikononi mwa KP anaweza mfuata Madam Sheila na kumuuliza, je, kulikoni, mbona sikuelewi? Japo possibility ya KP kuweza kumface Madam Sheila kwa sasa inaweza kuwa ngumu, labda KP atumie plan B. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja kutokea au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Plan B series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda. Nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Ambacho unastahili kuzingatia ni wewe kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu prediction review zetu. I'm saying so because kama ni mgeni na Kibox Media, lakini pia ni mgeni na Plan B series, uwezo wa kuelewa analytical review zetu unaweza kuwa ni mgumu kidogo, but usijali, ukifuata maelekezo utakuwa mahali salama zaidi. Bila kupoteza muda, sasa tuende kazi. To be honest, nimeumizwa sana na namna ambavyo KP kampoteza mama yake, japo kwa namna ambayo mama yake alinyongwa sina hakika kama amekufa, ila kama amekufa kweli basi hakuna namna, ni majonzi mdundiko. Muda huo faraja ambayo Nora kampa KP imeanza kuonesha dalili za kuwa Nora anampenda KP. Just imagine, amemfuta machozi na kumweleza baadhi ya vitu ambavyo vimempatia faraja kwa muda mfupi, na simu kamrudishia. Hauoni kitu hapo mbele? Na hisi hawa hapo baadaye watakuwa wapenzi, maana Plan B series ipo kutekeleza kile ambacho kinapewa kipaumbele. Sijui kama unanielewa hapo. Sasa Zebu na mimba yake ambayo ni mimba ya KP, kama asipoitoa na baadaye akaja kuona Nora ana mahusiano na KP, itakuwaje? Then usaliti wa Madam Sheila kwa KP inaniuma sana. Tuna haja ya kuwa makini sana na marafiki tunaowaamini, hao ndio huwa mwiba mchungu sana kwenye maisha yetu. Labda wema wa Nora unaweza saidia kuibadilisha akili ya KP pamoja na akili ya Zebu na hatimaye kuungana kwa pamoja kupambana dhidi ya Don Kisai. Finally, mimi sina la ziada. Hebu nijuze, unadhani Zebu ataitoa mimba hiyo au itakuwaje? Lakini pia Nora ana msaada gani kwa KP mpaka sasa? Maana kwa hakika KP uwezo wa kumweleza Nora yaliyomsibu yapo katika njia pacha. Hatujui kama itakuwa ndio au hapana. Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuyajibu panapo swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.